Unajua ndugu wanahabari, niliwahi kusema mara moja, ufahamu nao ni riski. Ufahamu nao ni riski. Haki na amani ni katika pacha wa maisha ya mwanadamu. Haki na amani ni katika pacha wasioachana kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini ili upate njia nyepesi, sio ngumu na sio ndefu kujua kati ya amani na haki kipi kitangulie, angalia katika maisha ya mwanadamu na dini yake. Dini na mafundisho kilianza nini? Nyinyi mnanielewa? Dini na mafundisho kilianza nini? Ilianza dini. Mafundisho yalikuja ndani ya nini? Ya dini. Kwanza kulikuwa na dini, alafu ndo yaje nini? Mafundisho. Ndani ya mafundisho hayo ndio unakutana na haki. Dini ndiyo imebeba neno amani. Kwa mfano dini yako uliyosema mwanahabari wewe, jina lako umetaja nani vile? Ibrahim wa Hidma TV. Dini yako ni Uislamu. Neno al-Islam maana yake nini? Amani. Kwa hiyo maana yake ilitangulia amani kisha ndio inakuja nini? Kwa hiyo dini zilikuja kwanza kutengeneza amani, umoja na upendo. Dini ndiyo malengo yake makuu. Kisha ndio yakaja mafundisho. Ndani ya mafundisho hayo ni haki. Sasa ikitokea mtu anaanza kumuheshimu mtoto alafu baadaye ndio amtaje baba, niliwahi kusema siku moja, sio sawa kusema mwanamke na mwanamume. Kiswahili sio sawa. Kwa sababu kitaalamu siku inaanza usiku. Kwa hiyo ni usiku na mchana. Na kwenye upande wa binadamu mwanamume na mwanamke, sio mwanamke na mwanamume, kwa sababu mwanamume ndiyo mkubwa, mwanamke ametoka kwa mwanamume. Si mnanielewa? Kuna vitu vinahitaji taifa hili ujue linahitaji watu wenye akili nzuri kweli kweli. Sasa watu wanataka kutulazimisha kutetea sheria kwanza badala ya kutetea dini kwanza. Haki siku zote inapatikana kwenye nini? Amani. Na moja ya maeneo ya kwenda kudai haki ni mahakama. Kama hakuna amani unaenda kudai haki wapi? Moja ya maeneo ya kudai haki ni mahakama. Mahakama itafanya kazi, amani hakuna. Kwa hiyo nini kinatangulia? Amani. Hata mtoto ana haki zake kwa baba. Panapotokea vita na vurugu, yuko mtoto atakumbuka haki zake kwa baba, yuko baba atakumbuka haki zake kwa mwana, yuko mume atakumbuka haki zake kwa mke, yupo mke atakumbuka haki zake kwa mume. Kwa hiyo kinachotangulia kwanza nini? Tujenge kwanza msingi wa amani. Nataka niwaambie, hizi ni falsafa za dunia za kibiashara, kutulazimisha eti haki itangulie amani baadaye, kwa sababu wenzetu wamekuja na misingi ya kibiashara. Vurugu zinapotokea katika taifa, wenzetu ni sehemu ya kuendelea kiuchumi, wanapata fedha. Hata wanaodai baadhi tuyaite mataifa ya nje kuja kusimamia, unafikiri anaweza kuja kusimamia bure bure? Lazima wataangalia kwenye maslahi. Tafsiri yake hao wanatafuta nini? Ivunjike amani ili wao wapate. Panapovunjika amani, yako mataifa yanakuja kupata. Watu watataka dhahabu zetu, watu hizo watu wanazozisema kwamba zinalindwa zitakuja kupotea. Kwa hiyo kiuhalisia hakuna shehe asiyotaka haki. Amani ndio msingi wa maisha bora. Na ndio maana sisi katika Uislamu Qur'ani inasemaje? Walakum fil qisasi hayatun, mutapata ninyi kupitia kisasi maisha ya amani na salama. Ina maana ukivunja amani ukamuua mtu, ifanyike kisasi. Kama taratibu zikafuata za sheria ya dini, watu wataogopa kuua wenzao ikiwa wanafanyiwa nini? Visasi. Kwa tutadai haki pakiwa na amani. Kama amani hakuna, haki unakwenda kuidai wapi? Hivi nyinyi wanahabari, hakuna wanahabari wanakufa katika matukio kama yale ya vurugu za nchi? Hakuna wanahabari wanakufa?
Na juzi wamekufa.
Na juzi wamekufa.
Sababu nini? Hakuna amani. Ina maana hata ninyi kazi zenu za kutangaza amani, kutangaza haki, kutangaza, hamutaweza kuzifanya ipasavyo ikiwa hakuna nini? Amani. Na kutoka hatukutoka. Wewe huna haki ya kufanya kazi? Hamuna haki ya kufanya kazi zenu? Mliipata haki ya kufanya kazi ndani ya siku ile? Hamkupata. Kwa sababu ya nini? Amani hakuna. Haki ili ipatikane lazima kwanza kuwe na nini? Samahani kidogo, samahani kidogo. Nilisema Ijumaa moja msikitini kwangu, wapo watu siku tano zile sita wamekaa ndani na wake zao, hakuna mtu aliyeona ndani. Kama uelewe hayakuhusu. Siku zile watu wamemaliza bila bila, yani mtu hata ile nguvu ya kudai haki yake kwa mkewe ama mke kudai haki kwa mume, akili haikuja, anaona kitandani kama analala na gogo, hakudai haki yake. Nguvu wewe unaitoa wapi? Wewe utakuwa jasiri wa kupitiliza. Watu libaki kaa vipele. Kwa sikudanganyeni mtu. Mataifa hayo ndio wanatuletea kauli hizi. Watu hawataki kudai haki, hakuna amani bila ya nini? Haki. Hatukatai kwamba amani ndiyo msingi wa haki. Amani ndiyo msingi wa nini? Sio kwamba haki ni msingi wa amani, sio kweli. Utatekeleza haki pasipo na amani? Haki hiyo unaitengeneza wapi kama amani hakuna? Kwa lazima kwanza tutetee msingi. Kanuni katika sheria, ndugu mwanahabari, inasema idha thabata al-aslu thabata al-faru. Ukihimarika msingi, basi na kuta zitakuwa imara. Ukiwa na msingi feki, kuta hizo zitakuwa sawa sawa. Kwa ili twende katika haki kisawasawa, msingi wa kwanza tuhakikishe nchi yetu inakuwa na nini? Na amani. Masala ya kukaa serikali kutengeneza maridhiano baada kuna nini? Amani. Kama hakuna amani, mnakaa wapi ili mtengeneze hayo maridhiano ya pande mbili? Kwanza tutapambana. Kwa hiyo tunachezewa akili, tunachezewa akili. Tuone haki kwanza, kisha nini? Amani, ili watu wapate kufanya biashara zao. Nikushukuru sana kwa swali lako zuri sana. Na tunasikia tunasema hivyo kwamba hasa mashehe. Shehe, usitulazimishe sisi kufuata mifumo na maandiko ya kitabu cha dini yako wakati na sisi tuna cha kwetu. Hata hiyo aya uliyoitaja, wal asri innal insana lafi khusri, istithna inakuja. Hakika kila mwanadamu yupo katika misingi ya kufeli. Kila mtu anafeli. Wale ambao hawezi kufeli, kitu cha kwanza nini? Illa alladhina amanu. Soma hapo, illa alladhina nini? Ila wale ambao walioamini. Kuamini ni nini? Ni amani. Amani ya kwanza unatakiwa uamini Mungu mmoja, unatengeneza amani kwanza kwa Mungu wako. Ukiwa uamini Mungu, manake unatengeneza vita, hakuna amani. Unatengeneza vita kwanza na Mungu wako kabla ya vita na mwanadamu. Kwa hiyo imani maana yake ni amani. Unaanza kutengeneza mahusiano bora na Mungu wako. Kwa hiyo kabla ya huko watawasaw bil haki, kwanza kuna amanu minal imani. Panahitajika muda kueleza, kuna watu kidogo ili wapate kuelewa hivi tunavyovisema. Lakini asikudanganye mtu. Na ndio maana hata sisi dini yetu imeanza kwanza na jina lenyewe. Islam means peace. Islam maana yake nini? Amani. Ukishakuwa kwenye amani sasa nenda kaswali. Kwani nyinyi hamkumbuki kama mpo Waislamu hatukuambiwa na Mheshimiwa Mufti Ijumaa moja tusiende kuswali? Kuswali Ijumaa ni haki ya Muislamu, sio haki? Tuliipata haki yetu siku ile? Hatukuipata. Sababu nini hatukuipata haki yetu? Amani hamna. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni hivyo tunachezewa. Amani inapatikana kwa nini? Kwa mazungumzo. Na haki haipatikani isipokuwa, je, kila aliyepata haki alitumia kwa upanga? Unatakiwa turudi kwa Imamu Ali, haki alikuwa anaizungumzia wakati huo ni haki gani? Tukihusisha kila haki kiupanga, basi hata wewe kupata mnong'ono kwa mkeo ni haki yako. Upati bila upanga? Kupata mnong'ono kwa mkeo ni haki yako. Je, huwezi kuipata haki ile mpaka uchomoe upanga? Kwa lazima tutafute aliyesema haya Imamu Ali katika situation ipi. Na hii ndiyo shida hii ya matumizi ya hizi dalili. Mara nyingi katika dini watu wanakosea kuziweka mahala pake dalili. Ndio maana watu wa sheria wakasema la yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Sio sahihi.
Eti kwa sababu dalili, ushahidi wa dini ulioupata uko sahihi, basi iwe sahihi pia mahala ulipokwenda kuweka. Tunakubaliana Qur'ani imetulazimisha tunapokwenda kufanya ibada tuvae, tujistiri mavazi mazuri, si ndio hivi? Sasa mtu akiamua chupi kuvaa kichwani, sio nguo ile? Kweli tunakubaliana chupi ni nguo, na sisi tumeambiwa tuvae, na chupi ni katika vazi linavaliwa kichwani. Kwa hiyo inawezekana dalili ndiyo ulipoiweka ndipo. Kwa hiyo mimi nadhani muda wetu haututoshi, lakini tuna tatizo hilo hata kwenye mpira unaweza ukafanya usajili bora lakini ukakosea kupanga wachezaji. Namba 9 ukampa namba 2, lazima tufungwe. Kwa hiyo kila kitu kiwekwe mahala pake, itakuwa ni sawa sawa. Taifa hili naamini linahitaji wanahabari, taifa linahitaji viongozi wa dini wa Kiislamu, taifa linahitaji viongozi wa dini wa Kikristo. Tutegemeane na wala asipatikane mmoja akuwaona wengine hawana maana. Siku moja niliwahi kusema, taniwia radhi kidogo wanahabari, kama mnakumbuka temu ya mwisho ya Mzee Mkapa, anamaliza Mzee Mkapa, ni katika moja ya chama kilichokuwa kimpata nguvu sana ilikuwa ni Kafu. Lakini tuliaminishana kwamba Kafu ndio chama cha nani? Cha Waislamu. Tuliaminishana hivyo. Serikali ilipomaliza uchaguzi, Mzee Mkapa anamaliza temu yake ya mwisho mwaka 2000 kuja 2005, anaingia Mzee Jakaya. Waislamu tulitulia. Tulikomeshwa kila idara muhimu, alikaa Mkristo, ni Wakatoliki. Nyinyi hamkumbuki? Sasa yale angeyafanya Muislamu, Teki ingefanya nini? Kumbukeni nani alikuwa spika wa bunge, nani alikuwa katibu wa bunge. Mzee Mkapa alikuwa ndio rais, nani alikuwa waziri mkuu? Lakini rejeeni, katibu kiongozi alikuwa nani? Katibu kiongozi Ikulu alikuwa nani? Rejeeni, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Yesu ndo mwenyekiti, alikuwa nani? Hatuhitaji kuyaeleza haya yote kwa sababu wakati mwingine itaonekana tunasema udini, lakini kumbe kihakika kuna kamchezo tunachezewa. Na ndio mara nyingi nawaambia Waislamu tupunguze kukurupuka. Hata tunapodai haki sisi Waislamu, kwanza tutetee amani, afu tudai haki kwa misingi. Tuache kufanya mihemko. Kuna tofauti ya kupanda imani na kupanda hasira. Wakati mwingine msikitini waumini wanapanda hasira badala ya imani. Washapewa maneno magumu, wamekasirika, mtu anatoa mchozi, anasema tunaenda kupambana. Ile sio imani, huyu kapanda hasira. Sasa kile ndio kinacholetwa kwenye siasa. Badala ya watu kupewa hamu ya kukikataa hicho chama wasichokitaka wao, tunatiana hasira. Ndicho kinachofanyika. Nyinyi fuatilieni maneno yale. Fuatilia waraka wa Teki, fuatilia tafakuri ya Teki, ni kutiana hasira badala ya kupeana maneno ya umakini. Tukishavunjika miguu ndo mtu akili inarudi. Asanteni sana ndugu wanahabari.